Sana. Najua kuwa wanadamu tumegawanywa. Oh. Na dunia ya sasa imani yatoweka, hakuna tena, kuna tena. Kuna mwingine atadanganya, ukweli umetoweka duniani. Na. Kuna usaliti wa mapenzi, uvumilivu, moyo, moyo una siri kubwa, una siri kubwa.
Mke wangu, wewe ni mwanamke bora sana kwangu, na kwa maufundi haya nazidi kuchanganyikiwa juu yako. Nakupenda sana kama mume wangu.
Nakupenda sana Sakili mume wangu, na ninakuahidi mimi ni wako tu, utaendelea kufurahi zaidi ya hapa. Nakupenda sana mume wangu Sakili.
Nafurahi sana kusikia maneno mazuri yatokayo mdomoni mwako. Kiukweli yanazidi kunichanganya na yanazidi kunifanya nizidishe upendo juu yako. Nakupenda sana kama
Sakili, Sakili mwanangu, Sakili, Sakili mwanangu, Sakili. Sakili mwanangu.
Naam mama.
Mwanangu kama yuko wapi?
Huyo hapa.
Abe mama.
Naomba uniahidi kuhusu wewe na mume wako katika maisha yenu.
Mi mama nakuahidi sitokuja kumwacha mume wangu mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Sakili mwanangu.
Naam mama.
Kwa sasa moyo wangu una hofu kubwa sana mwanangu, asikudanganye mtu, naomba upende mkeo. Kwa sasa nahisi muda wangu umefika.
Hapana mama, usiseme hivyo. Hiyo mitihani kila mwanadamu humkumba, na huenda ikawa ni homa tu. Please mama, usitamke vitu ambavyo vitaniumiza mimi moyoni mwangu, na unatambua wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Ukitamka vitu kama hivyo vinazidi kuniumiza.
Mwanangu Sakili, ni ngumu kwa mtu aliyekwishaitwa na Mungu, kama hawezi kupinga amri ya Mungu. Naomba umpende mkeo.
Na kuchinja wewe ndio kikatili kama ninavyokuchinja hivi, na Masakili afe hivi hivi, natoa roho yake kikatili.
Mama, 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 mama.
mama,
Mama! Mama! Mama!
Mama, kama mke wangu kama ni mama yangu.
Mume wangu usilie. Basi mume wangu
Mama yangu mimi, mama yangu. Japo dakika moja tu.
usilie mume wangu.
Mwene mke wangu, mama yangu mimi alikuwa anahangaika na mimi, aliteseka na mimi, mama yangu mimi.
Basi usilie mume wangu.
Hida unafanyaje bado jamani?
Shoga yangu, mbona wewe umezidi sana kuona nichamba shoga yangu na wewe.
Hebu nikuulize kwanza kitu kimoja. Maana kila kitu mzito. Kizimani mzito. Sijui kwenye ngoma mzito. Msibani mzito. Harusini mzito. Kuna matatizo gani wewe? Unanikera tena unanikera.
Bwana we. Bwana wewe, hebu tuende kwanza huko msibani. Mtu mwenyewe aliyokufa alishazeeka siku nyingi. Bado tena mara tu tukazike sijui tufanye hapa mguu wenyewe unaouona huu. Ndio ulikopo kuzika. Hebu twende.
Niko mama yako angesema hivyo.
Bwana we, afu na wewe usikae unaanza kuona nichamba. Nichamba mbona kila siku umekuwa unanichamba?
Bwana nao umezidi bwana.
Eh, basi kila mmoja.
Ndio umelala hapo?
Cheza baba vipi? Wewe mbwembwe asubuhi yote.
Tatizo lako unalala vibaya kweli bila shuka kwenye kundi la mbu.
Wewe cheza. Nikuonyeshe.
Wewe utanionyesha nini? Mimi nishaona vingi, hauna cha kunionyesha wewe.
Havitaki haraka hii.
Vitaki haraka.
Wewe cheza.
Wasingeleta pikipiki. Kosea tu, kosea tu nikufunge. Bugi. Mimi nishajua hapa. Si limeisha sasa. Limeisha hili. Hili limeisha.
Cheza, cheza, cheza.
Nicheze, umesikia mziki huu?
Bado halijaisha hivi wewe.
Cheza.
Sasa limeisha bado zuri kabisa.
Ndugu zangu, hamna taarifa kama jirani wenzetu kapatwa na msiba?
Msiba tunajua, lakini sisi wajibu wetu sikwenda mazishini.
Sisi ndio vijana wa hichi kijiji. Inabidi tuende tukachimbe makaburi.
Au unahitaji nini tuingie msibani sasa hivi tukapike chai na sia?
Kwa hiyo ndugu zangu mnathamini bao kuliko msiba.
Sasa mimi nadhani msiba unapajua ungetangulia, sisi tuendelee kucheza bao.
Kweli kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Wewe tangulia.
Tangulia kasaidia kata kupiga chai.
Haya bwana.
Tufunge bao.
Hata maneno limeisha.
Twendeni msibani tusije tukatengwa na wanakijiji.
Twendeni jamani msibani sisi. Twendeni tumalizie mchezo wa Mungu.
Tutatengwa.
Twendeni tuje tukatengwa na nzingo.
Wanakijiji wana wivu watatutenga.
Si unajua tena. Unaona, funga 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 bana.
Twendeni msibani jamani.
Kesho mimi nitajidamka mapema. Nataka kesho niwahi. Isitoshe naweza nikachukua hata siku 3 kule.
Mwanangu, siku tatu zote hizo jamani. Da.
Ile inawezekana nisirudi. Unajua shughuli za kule.
Na kweli na kesho ndio siku nzuri. Si Jumapili kesho bwana atembelee mapolini polini sana.
Si ndo maisha bana mke wangu.
Mimi mwenyewe nilikuwa na mambo mengi ya kufanya.
Shikamoo.
Mara jambo tatu.
Marhaba. Tatu.
Jambo.
Wazima huko?
Nzuri.
Mama jambo.
Hajambo.
Mama yako yupo?
Hamna, yupo.
Ameenda wapi tena?
Msibani.
Msibani? Wapi?
Mamake na Sakili.
Babake na Sakili huyo alomuoa mtoto wetu?
Ndio huyo huyo.
Wala hajatufahamisha.
Fahamishe kwangu kwanza uliposhtuka nikajua sijui kitu gani umewaza. Yaani kumbe msiba.
Hapana yeye.
Ngoja mimi nikatoe baskeli twende tukapate uhakika.
Uende na nani?
Odi. Haya, habari za hapa? Safi za kazi. Naona Mungu anasaidia. Shoga, mama Sakili si amefariki?
Amefariki yule mama.
Amefariki.
Kwa ugonjwa gani?
Wewe. Yule mama yani ameugua muda mrefu, lakini maana nilikuwa naona mtoto wake anasumbuka kumuuguza huku na huku, mkamwana wake kumuuguza huku na huku. Hatimaye yule mama usiku wa kuamkia leo amefariki, maskini ya Mungu. Yaani mimi niuma yule mama kama namuona. Yaani kifo hiki. Ndio hivyo shoga yangu, hapa nimepita na daftari la kudumu, kama una chochote kile unachangia tupeleke msibani.
Nakupa hii hapa 2000 la chenchi irudi.
Nienda wewe na.
Usiandike yote kwenye daftari.
Unajua leo kwako kesho kwa mwenzio bwana.
Ah, yenyewe ngumu hii shogangu.
Kwa nini kurudishie chenji?
Eh.
Ah, wewe na daftari lingine hivyo hivyo ulivyo.
Ah, rudisha chenchi shogangu, la sivyo.
Ah, nitakurudishia basi. Si utakuja msibani? Uwai basi.
Aya, usijali.
Haya. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Sasa hizi dada.
Salama hali za huko.
Salama. Nzuri.
Eh.
Napitia mchango wa msibani.
Mchango wa msiba. Wameshapitia kina Kidaa.
Ah.
Si ile daftari la kudumu.
Eh, ndio.
Wameshapitia.
Haya.
Eh.
Uje mimi nitangulie msibani.
Haya, na sisi tuko nyuma.
Ah.
Nyanzala. Ondoka twende msibani mwanangu.
Bwana alitwaa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tumeumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Maandiko yanasema kwamba ni kila mmoja atalionja alama ya mauti. Kwa hiyo majonzi ni ya wote, kesho kwangu, kesho kwenu. Haleluya, haleluya sana. Sasa wapendwa, kuna wale ambaye ni watumishi wa Mungu waliofanya mema watafikia katika mema, na wale waliochuma mabaya watafikia motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muda wa kuaga marehemu, ndugu, jamaa na majirani. Muda umefika, kila mmoja aje amuage mama yetu. Haleluya. Hayupo, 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 hayupo.
Nipate mkulima wa kunisaidia nyumbani, kazi ndogo ndogo. Mama, mwanao nimeoa, lakini mama yangu umeniacha, umeamua kuondoka mama, bado hujazitimiza ahadi ambazo ulisema kwangu mama yangu. Bado nakupenda mama yangu, bado nakuhitaji mama yangu. Lakini kwa nini mama umeniacha? Toka niko mdogo unanilea wewe mama. Sikuwahi kuona baba yangu, wewe ndio ulikuwa unanilea. Nitakupenda milele mama yangu.
Shoga yangu soka pilipili.
Na ameizidisha hatari.
Umemwona leo makamoni jinsi alivyokuja msibani shoga yangu? Yaani hata kulia aliye chozi la aibu yule mtu mzima. Hapana, kwa kweli katutia aibu sisi watoto wake.
Nikwambie kitu kimoja shoga yangu. Siku zote ukimwona mtu ajalia msibani basi huo msiba hujamgusa. Sasa yule mama msiba hujamgusa.
Maana muda ule wakati tunaondoka tunarudi nyumbani, maana macho makatu kama kabati lilokosa vyombo shoga yangu.
Hey, nikaa naye pale pembeni shoga yangu. Sasa namuona mtu anaenda na nikamchoa. Hiki nalo kituko gani cha mwaka?
Shoga yangu yule mama mbona hana hata maana yule. Au yai za mchawi.
Shoga yangu mimi tuulizane. Maki mimi sikumuelewa.
Hey, Kenji.
Leta.
Kaka mnaomba tomato kidogo.
Leo ndio leo. Umekuja na furaha tali, unaleji pombe na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu kwanza hafizi wa moyo wangu. Yaani wewe akili yangu naye mwacha kwa nyumbani kalala ndio maana niambia twende nyumbani kuna sherehe. Chaki. Niaje nini? Maji asubuhi mpaka jioni nafika nalala kwa sababu nina furaha. Chaki wangu mwanangu unamuua yeye naye sasa amekufa. Unamuua. Mwana nimepigwa hiyo. Leo na furaha zangu. Asibi wa moyo wangu amekufa. Bisa Mungu yeye mimi ndio kila kitu kule. Yaani mimi nikiamua, nimeamua nimwambia yeye. Acha na mke wangu, mwanangu, sijui ndio mtoto. Yule ameenda. Hapa nikae nifurahi kwanza na roho yangu. Mwenyewe Wa Mungu wa pili kutoka Mungu juu ndio mimi, yani kijiji chote wananijua mimi ndio Sharon. Nikisema kitu no no, yes yes.
Moyo, oh moyo, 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 oh moyo, moyo. Kwenye moyo kuna udhaifu, kwenye moyo kuna tamaa. Chunga hilo. Na dunia ya sasa imebeba vingi sana. Najua kuna moyo umebeba uchawi, kuna moyo umebeba dhuluma, kuna moyo umebeba tamaa, utapeli, ulaghai, ni mambo mengi sana.